Alexander TV for professional update.
Kipindi cha Chomwe Boy, kipindi cha Ale, kipindi cha Nyagoman.
Oh yeah.
Ndo alivyo. Ujuaji kutokushaurika, lakini siwezi kumuongelea mengi mabaya kwa sababu ni mwana, kesho tukashindwa kusalimiana.
Mwingi. Mwingi. Kaja ashauriwi.
Kikubwa tu nitamwambia tu ashauri, nani akubali ushauri kwa sababu yeye ni tayari ni star, tayari ni mtu mkubwa, tayari ni mtu ambaye
Sio kushauriwa tu. Ina maana maneno hayaishi, sio kushauriwa tu.
Sio kushauriwa tu na kuishi na watu vizuri vizuri hivyo hivyo.
Yeah, ajue hayo mambo hayo.
Ningependa kukazia na hapo. Kwa sababu watu wanaweza kukimbia tu hivyo bro.
Oh yeah.
Kweli.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa hii hapa ni Alexander TV Online, tuko na Pichen behind the camera. Ebane, kuna skendo nyingi sana ambazo zimetrend kitaani na yote ni kuhusiana na skendo za Grand Music. Nafahamu before tulifahamu kuwa Grand Music ilikuwa imewahusisha wasanii watatu. Kulikuwa Nyagoman Bebero, Young Ruler pamoja na KD Mnyama. Lakini sasa hivi kutokana na mujibu wa Ivoni Boss Lady aliweza kukanusha kwamba Grand Music sasa hivi imebaki na msanii mmoja, lakini pia wataongeza kikosi kingine kwa KD Mnyama ambaye alikuwa amesalia hapo. So leo nimekutana kibabe zaidi na kikosi kipya cha Grand Music na tutaweza kupiga nao story tofauti tofauti. So kikubwa tu kaa hapo ulipo, kwa sababu hapo ni sehemu sahihi kwa ajili ya kupata zile exclusive kali ambazo unazipenda na unazikubali. Ebane, inakuwaje bosi wangu?
fresh sana.
Mishe imekaa?
Sana.
Inakuwaje?
Ah, poa bro.
Freshi?
Asante sana.
Mambo vipi?
Kama kawa bro.
Uko freshi?
Yeah.
Ni aje?
Yente blaza.
Mambo yamekaa.
Ah, kinoma noma.
Ebane, tuko na Rizkan, tuko na KD Mnyama, tuko na Young D pamoja na Ken P. Hiki hapa ni kikosi kipya kabisa cha Grand Music, so tutapiga nao story mbili tatu kuhusiana na matarajio yao na mambo kadha wa kadha kuhusiana na mziki. Ya kwanza KD, nitaomba uniambie brief story kwanza ilikuwaje kuhusiana na Grand Music mpaka kuachana na washikaji pale Nyagoman pamoja na Young Ruler, lakini pia kuzamia hapa tulipo kwa siku ya leo.
Mimi naweza nikasema kwamba sijaachana nao, lakini wenyewe ndo wameniacha.
Oh yeah.
Kwa sababu ukija kuangalia meneja ambao ninao sasa ni ile ile tu.
Oh yeah.
Yaani tuko, naweza nikasema wenyewe ndo wameniacha. Na unaweza kauliza sababu wenyewe.
Okay.
Lakini mimi sijui. Yeah.
Lakini kwa mtazamo wako uligundua shida ilikuwa ni nini hasa?
Shida, unajua sehemu ambayo ina watu wengi haikosagi shida. Hata kama hivi tulivyo hapa, shida kama shida tu zitakuwepo, lakini kwenye kuishi ndo tutakuwa tunaangaliana, kwani tunakuwa tunaleana.
Yeah.
Lakini so kwa sababu mwenzako amekukosea ufanye hivi ufanye hivi, hapo utakuwa unakosea. Shida naweza kusema imetokea kwa wenzangu, walitaka kuelekezwa lakini hawakutaka kuelewa, na ndo hapo kulianzaga mgogoro ya wakawa wamejitimua.
Okay. Okay.
Kipindi hicho na mimi nilitaka niache, yani nilikuwa nimeacha kabisa, maana walitaka niende kule na huku akawa amenitaka, nikamwambia hapana bwana, ngoja mimi nitulie, hii kazi sitoiweza, ngoja kwanza nitulie kwanza, ni kazi zangu kimya tu. Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yaliendelea nyuma ya hapo, nikaona ngoja tu nianze tena.
Oh yeah.
Ya, ndio hivyo.
Okay, kitaani inasemekana kuwa Nyago alikuwa mgararizi sana. Pia alikuwa na akitumiwa labda pesa zile za kuuza location na kadhalika, anatumia pesa nyingi. Kitu kama hicho unaweza kukizungumzia vipi?
Ya, kwa upande wa pesa hapana, maana pesa zilikuwa zinafika kwa mtu mwingine tofauti na yeye. Alikuwa anaitwa Kasimu, anaitwa Viengena, ni mkubwa ambaye alikuwa ametusimamia mpaka sasa hivi ametusimamia, ndio zilikuwa zinamfikia.
Oh yeah. Oh yeah. Okay.
Lakini kusema kwamba Nyago alikuwa anatukula sisi hela, mimi sijui, labda alikuwa anakula wengine wakina Tigers na G2 Sister Gele, ndo naona ndo anaosimamia, lakini sisi alikuwa anatusimamia na alikuwa anachukua hela zetu.
Yeah.
Hapo siwezi nikamsemea vibaya kwamba alikuwa anakula hela zetu, hapana.
Okay.
Yeah.
Lakini shida ilikuwa kusikiliza uongozi, labda alikuwa anamwambia nini hasa ambacho wewe ulikielewa?
Yeah, unajua yeye ni mtu ambaye alikuwa ni mbishi.
Oh yeah.
Yeah, ni mtu alikuwa anajua.
Akitoa mawazo tu ukiangalia na ukiafikiria wewe mwenyewe utaona kwamba huu ni ukweli. Lakini ni mtu ambaye alikuwa ni mbishi sana, alikuwa anataka kwanza, alikuwa hataki kusikia mtu.
Yeah.
Ukimwambia hivi yeye hataki, anataka
Kila anachokipenda.
yani kila anachokipenda wewe ufuate hicho hicho ndio alichokuwa anataka. Lakini sasa ukija kuangalia mtu hapashi kuishi hivyo. Mtu ambaye anaishi na watu hapashi kuishi alivyokuwa anaishi yeye, kwamba mimi ndo mimi, hichi ambacho nimesema ndo hichi. Sasa alikuwa anaweka watu kama watoto. Na mimi ile hali ndo nilikuwa sipendi.
Ilikuwa taabu sana.
Nilikuwa siipendi. Ndio maana hata kwenye kutembea mlikuwa mkiwaona wawili, mimi sipo. Yaani ile hali nianzaga kujitenga nao mapema kwa sababu ya hivyo tu.
Okay.
Na ile imekuja kutokea ule ubishi umezidi mpaka mabosi ile hali yake wameichoka, ndio ikawa hivyo tu.
Oh yeah. Kwa hiyo Young Ruler alikuwa anavumilia sana.
Angeula ule ni mvumilivu, ni mvumilivu.
Anaendeshwa.
Yaani ingesema kwamba yeye angekuwa ni mwanamke, angekuwa mvumilivu hata mume wake asingemwachaga. Lakini sema mvivu ana hela mpaka sasa hivi ana hela.
Amekula mbivu. Yeah.
Ana hela.
Oh yeah. E bana Eriskan, kwanza ulipataje huu mchongo hapa wa kuzamia Grand Music? Unajua hapa nyumbani Grand Music inafahamika kwamba ni brand kubwa ambayo inafanya vizuri. So kwa upande wako ulipataje hii connection?
Ya kwanza mimi kuingia Grand Music ilikuwa ni ndoto yangu.
Ulifight?
Tena sana bro. Nakumbuka toka mwaka 2020 nilikuwa natamani hiyo nafasi niipate, lakini kutokana kwamba na uenevu wa watu, ina maana kwamba watu walikuwa tayari wapo, nikawa mimi nimehifadhiwa kama akiba.
Yeah. Wameenea.
Ikija ikatokea dharura siku moja, basi kuna chochote kitakuja kutokea. Lakini sasa baada ya kuja kutokea, kuna mmoja alitoka, ile nafasi sikuipata kwa muda ule. Kwa sababu gani? Kuna misunderstanding ambazo ziliingiliana, ikanibidi kwanza mimi nikae hivyo, nikaa na fight.
Yeah.
Kama unavyojua mtu unapokuwa labda huelewi kwamba hichi kitatokea aidha hakitotokea, lazima ujipambanie, ujitafute, ujue moja mbili tatu, lazima ujiangalie kama wewe kama msanii, ndio ilivyokuwa. Lakini ikopo ni ndoto yangu toka muda mrefu sana, na Mungu sio Asumani, basi ilitokea nikapigiwa simu, nikaitwa kwenye kikao, nikaambiwa moja mbili tatu, kama nawezana, kama labda unajua lazima sheria zile mikataba, labda unaweza utakubali hichi hivi, uko tayari.
Yeah. Kama utakubali au vipi?
Nikaona nafasi yangu ipo naitafuta muda mrefu, na ukija kuangalia mimi sina management, na unajua management ndo muziki.
Yeah.
Uweze ukawa una kipaji afu unaimbia ndani mwako, lazima uimbe watu wajue unaimba kweli, aidha unajaribu. Kwa hiyo iko ni ndoto yangu, so nashukuru Mungu mpaka hapa niko hapa. So yeah.
Oh, yeah. Okay, labda kwa upande wa Ken P tulijua before ulikuwa unafanya kazi na G2 Music. Alafu pale ukawa umejiondoa baada ya mtafaruku labda ambao ulitokea, na katika exclusive ambayo tulizungumza na wewe ulizungumza wazi kwamba labda kulikuwa changamoto kwa upande wa CEO, I mean Nyagoman. So kwa upande wa Grand Music ulipataje connection?
Kwanza kupata connection upande wa Grand Music hiyo ilikuwa ni hoja yangu, maana mara ya kwanza yalitokea kama haya nikaipata hiyo connection, ila sema yalienda kando kando, tukawa tumewekwa kwanza kidogo pause, ila majamaa alitestiwa akizazi kuonekana kwamba zijakaa fresh, wakanichukua mimi kunirudisha ile nafasi kwa sababu inanifaa fresh kabisa.
Oh yeah. Oh yeah. Lakini before siku za nyuma hapa kulikuwa tetesi kuwa utafanya kazi na Emoda, lakini pia kuna mchongo wa Simon Dennis ambao tayari ulikuwa umeshaingia hapo. So ulimanage vipi hiyo hali?
Kwa Simon Dennis no, hapana, sio kweli.
Kwa sababu mlitoa ile kazi ile pale ilikuwa na Richikelo kama sijakosea, Batere.
Ile nyimbo nimemuuzia mimi Simon.
Ulimuuzia.
Yep.
Kwa alikupa pesa pale.
Yep.
Aisee, hongera sana.
Thank you.
Oh yeah. Mzee baba anaitwa Young D, labda nizamia hapa kidogo. Ha, aisee, mchongo uko vipi?
Poa.
Uko fresh?
Yeah.
Okay. Ilikuwaje mpaka umwache mshikaji Nyagoman? Cause mlikuwa pamoja sana.
Yaani mambo ni mengi tu.
Yeah.
Yeah, sema kwamba siwezi nikamwongelea vibaya. Kwa hiyo niliona tu kwamba nijitafute mwenyewe. Maana kulelewa sana ile no.
So fresh.
Ilikuwa imenichosha. Maana imetokea tokea mambo pale nikaona kwanza nijikate vipi. Yeah.
Mambo gani?
Sema siwezi nikasema. Yeah, siwezi nikasema no.
Ni kiongozi.
Yeah, ni kiongozi.
Kiongozi alikuwa na matatizo pale.
Yeah, ana matatizo yake na kila mtu ana matatizo. Yeah. Sema kwamba ya kwake mimi yamenishinda kwa nikawa nimejitoa.
Kwa hicho labda ilikuwa ni sababu ya walio wengi kuachana na Grand Music, kama vile tulimuona mshikaji fulani alikuwa anafanya G2 pia, alikuwa anaitwa nani? Biaxido. Biaxido pia aliondoka pale. So na Smoker pia. So ilikuwaje hicho kitu kama hicho baba?
Kusema kwa upande wa Biaxido sijui Rich Kelo nini sijui.
Yeah.
Yeah.
Rich pia.
Yeah, mimi sijui, ila ukisema kwamba kuhusu Smoka. Yaani lengo letu ni moja. Au tuseme sababu ilikuwa ni moja. Maana sisi mimi naye yaani sababu yetu ilikuwa ni moja, shida ilikuwa ni moja. Yeah.
Kwa mshikaji pale.
Yeah. Kwa kilichotufanya ni kwamba tukajaribu kutoka ili tuende kujitafuta wenyewe. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa nusu mchapwe fimbo au vipi?
Hamna, haiwezi katokea nani sasa?
Kwa sababu labda changamoto zilikuwa nyingi. KD ameshaona hicho, Rich Kelo pia na wengine wengi. So ilibaki nusu tu fimbo zianze kuchapwa.
Sijui kwa hao waliobaki, ila mimi kwangu hapana, hamna. Hapana, yani sidhani.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, sasa labda tuende kwanza kwa upande wa Rizkan. Kwa upande wako mmejipangaje kwa ajili ya kupambana kama Grand Music?
Unajua mimi sitakagi ile ongea ongea sana. Yeah. Natakaga watu waone kile ambacho nitakifanya watakiona. Kwa bla bla sometimes waga zinaboa. Ila unapokuwa unafanya kazi watu ndo wanajua huyu anaweza aidha hawezi, anaweza kupambana aidha hawezi. Mimi nafikiri kwamba soon tu mtaona kazi kubwa na nzuri na mtaona vipaji vyetu kwamba tunaweza aidha hatuwezi.
Oh yeah.
Yeah, hicho ndo naweza nikazungumza kwa sasa hivi.
Kwa upande wako unafikiri kwamba kutakuwa tofauti gani kati ya Grand Music ya zamani na Grand Music ya sasa? Tukiachana na wale washikaji ambao labda walikuwa kama Nyagoman pamoja na Young Ruler.
Ndio maana nimeongea, unajua katika kusema kwamba utofauti ambao nitakuwepo uwepo au utakaokuwepo ni swala la kazi. Kazi ndio inazungumza kwamba da kweli hawa na wale kuna vitu vikubwa sana viko tofauti, kwamba hawa kweli wanaweza. Ndio maana nimesema kwamba kazi itazungumza, kwa sababu maneno sometimes naweza kajibrand nikajiproud nikaongea maneno kibao, at the end of the day afu ikawa hamna chochote ambacho kimefanyika. Lakini unapokuwa unaona kazi, hata kama sijazungumza, wewe mwenyewe utasema da kweli udogo anaweza. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba kazi itakapotokea au itakapokuja, basi mtaona kwamba utofauti uko wapi kati ya hii ya sasa na ile ya zamani. Yes, hiyo yeah.
Okay, kitaani inasemekana kwamba Nyagoman alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanapambania sana wasanii wa brand yake. So kitu kama hicho ninyi mtakimanage vipi? Labda ile kujipambania, kujibrand, mambo kama nayo.
Cha kwanza hii ni lebo, sio bendi.
Ni lebo.
Na kama ni lebo, lazima lebo kama lebo inavyokuaga utaratibu, kila msanii kama msanii lazima awe anajitafuta.
Oh yeah.
Unajua bendi ndio inakuaga kila mara mnakuwa mnafanya kazi ya pamoja nini nini, lakini vitu kama hivyo vitakuwa kidogo tofauti. Lazima kuna msanii lazima awe kwanza anajua kujibeba yeye kama yeye kabla hajapata udhamini mwingine, kwa sababu sisi ndoto yetu ni kufika mbali bro, sio kuishia hapa. Kwa hiyo unapokuwa unaishia hapa, sometimes inaweza katokea hatua ukachukuliwa na mdhamini mwingine, labda meneja nyingine, mwisho wa siku ukawa unajibrand wewe kama wewe, ukawa unajibeba. So kama unaishi ule mzunguko au yale maisha ya kuwa unaishi kwa kubebewa au kubebwa au kulelewa, the end of the day ndugu yangu itakuja kutukosti. Kwa hiyo si malengo yetu ni kwamba tutafika mbali na tuna mpango wa kufika. Kila msanii ana juhudi na ana mpango wa kufika sehemu husika. Kwa hiyo tunamtanguliza sana Mungu kwa sababu Mungu ndo kila kitu na tuna imani tutafika brother.
Okay.
Yeah.
Lakini tukatarajia labda kwa upande wa kolabo na Nyagoman?
Ni msanii mwenzangu, ikitokea tutafanya. Kwanza sina bifu naye, sina ugomvi naye, ni mwana tu.
Ikitokea.
Yeah, hivyo.
Lakini ikisemekana kwamba Nyagoman anakuangalia na jicho ubaya, unaweza ukalizungumzia vipi?
Unajua mimi sometimes sipendagi sana kuanza mashambulizi. Ila mtu atakapoamua yeye kunianza na mimi nitamrudishia. Kwa sababu mimi sio kwamba ni kilema au ni mnyonge au ni kipofu sioni au sijui kusoma. Atakayejichanganya tunaishi naye. Lakini sisi tunafanya kazi yetu, maisha yanaendelea.
Maisha yanaenda.
Yeah. Kwa hiyo yule atakayejikuta kwamba yeye anaweza kujichanganya basi tutaishi naye. Lakini kama tunaishi kama wana tutaishi hivyo, kama mfano alivyo fulani, au tukikutana kwenye mapati wapi, tunakutana kama wana, tunasalimiana fresh. Lakini wakiamua bifu au mtu fulani akiamua bifu, basi bro, kuna mtu ambaye hana maadui, atakuwa yeye ndo adui wangu namba moja, kwa sababu sasa hivi sina adui. Yeah.
Unaotafuta.
Sio tafuti, bali itabidi wao ndo watanitafuta, lazima mimi najua hivyo.
Yeah.
Yeah.
Poa, ulituambia kwamba before ilikuwa ni ndoto yako kujiunga na Grand Music. Nitokea back in days. So ndoto yako ilikuwa kuimba na Nyagoman au kukuta Grand Music ikiwa imejaa full, I mean Nyagoman pamoja na Young Ruler pia na KD, au ndoto yako ilikuwaje?
Unajua unaposema swala la Grand Music, sio KD, sio Nyagomani Wala sio Young Ruler. KD ni lebo. Nani ya Grand Music ni lebo. Na kama ni lebo, lengo langu mimi ilikuwa kwamba ni kusainiwa kwanza, nifike nifanye kazi na Grand Music na sio kufanya kazi na msanii fulani. Kwa sababu unaweza kawa unamtegemea au unataka kufanya kazi na mtu fulani, then unafika pale unakuta yule mtu tayari hayupo.
Oh yeah.
Kama hivi. Mwisho wa siku utafanyaje?
Lakini ulimisi sana.
Hivyo. Sometimes inakuaga una miss, fulani hivi ningekuwa fresh hivi.
Kwa hiyo ulikuwa unapendelea sana ungemkuta Nyago hapa mngekuwa mnazichana.
Sijasema hivyo kwamba ningependelea. Ndio maana nimesema mimi kitu ambacho nilikuwa napendelea nikute Grand Music ipo na mabosi wapo na kazi inafanyika. Hilo linatosha.
Oh yeah.
So swala la kumkuta fulani aidha fulani aidha fulani hapana. Yeah, hilo yani, yeah.
Okay, labda tukienda kwa upande wa KD, mwanangu wewe unafikiria kwamba unafikiri kwamba Grand Music ambayo mko nayo kwa sasa utaipambania vipi ili kuhakikisha kwamba inazidi kukaa katika level za juu kama ilivyokuwa before?
Ya, unajua bro, naweza nikaongea hapa kwamba nitaipambania hivi na hivi na hivi na hivi, lakini ikaja kutokea tofauti na nilivyosema hapa. Kwa hiyo kama nilivyosema mwenzangu hapo, kazi ndo zitaongea. Kazi ikiwa kubwa na kazi ndo zinasababishaga kundi iende au Grand Music ionekane kuwa Grand Music. So kwamba inge kutoa kazi ambao watu hawakuielewa, hapo siwezi nikasema kwamba Grand Music itaenda kama itakuwa kama ilivyokuwa zamani au kuzidi pale. Kwa mimi cha muhimu tu ni kusema kwamba watu wasubiri kazi waone wenyewe ndio watatoa majibu kwamba bora hata ile ya zamani, bora hii, hawako zaidi.
Oh yeah. Yeah.
Lakini cha kusema tu ni watu waendelee kutufuatilia. Grand Music ipo na Grand Music sio Nyago, Kiriwi sio Nyago au sio Paka. Kwa sababu kuna comment ambazo nimeona kwamba Nyago ametoka, wale sawa ambao wamebaki wataimba nini? Sasa naweza nikasema niwaulize kwamba ye Nyago ndo alikuwa ananiandikia mimi au ye Nyago ndo alikuwa ananipa sauti ya kuimba mimi?
Oh yeah.
Hapana. Kwa hiyo kuna utofauti wa Nyago na mimi na kuna utofauti wa Kiriwi na Nyago au Grand Music na Nyago. Kwa hiyo nyimbo ndo watapata majibu kwa nyimbo zenyewe.
Oh yeah.
Ya hivyo tu.
Lakini kwa upande wako utamisi kuimba na Nyago?
Kumisi nitamisi. Na sio kwamba tumegombana, hata kukutana tutakutana tu, tutakuwa tunaongea, lakini nitamisi kwa sababu ni watu ambao tumeimba nao sana, tulikuwa pamoja, utani mwingi, yani kila kitu, vitu vingi tulikuwa tunafanya. Siwezi nikakosa kuwamisi.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini baada ya Yvonne Boss Lady kutangaza wazi kwamba wewe mwenyewe ndo utabaki pale Grand Music, ameshawahi kukutext au ushawahi kumtext wewe, kumDM ki SMS hivi mambo vipi au vipi?
Tunaongea naye sana.
Mara mwisho ilikuwa ni lini?
Juzi hapa.
Juzi.
Juzi.
Fresh tu.
Fresh kawaida.
Oh yeah. E bana, sasa kwa upande wako pia labda tuende kwa mshikaji hapa anaitwa Ken P. Upande wako umejipanga vipi mwanangu kwa michano ile?
Michano ni kujipangaje kwa mfano?
Yeah, I mean labda kwa mashabiki ambao walikuzoea kwa G2 kuna ile michano yako au hapo utakuja kwa style mpya?
Hapa nakuja kivingine kabisa tofauti na ile ya zamani. Maana nimekuja kuangamiza. Mimi sina, yani sijaja kucheka na mtu mimi.
Unakuja kuangamiza.
Hapa nimekuja kupiga tu.
Okay.
Yeah.
Lakini kwa mtazamo wako unavyotizama au washikaji au Grand Music ya sasa, unafikiri kuna bifu yoyote na Nyagoman?
Hakuna bifu.
Hakuna bifu.
Yo.
Mnawasiliana fresh.
Yuko fresh kabisa.
Oh yeah.
Yo.
Okay, mwanangu, labda unaweza ukatuambia nini chochote kile cha kuaminisha mashabiki?
Mimi cha kuambia ni kwamba wasubiri tu, kazi zinakuja. Zipo njiani nini? Yeah. Tunafanya vitu vya tofauti sana yani.
Kubwa sana. Oh yeah.
Yeah.
Okay, labda ulitaka kuzungumza
Hapana.
au kutaka kuzungumza? Poa poa. E bana, kama kao hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa kwa time kama hii hapa tunapiga story na team nzima ya Grand Music, I mean brand new hii hapa. So labda tunataka kujua mashabiki watarajie nini? Labda kuna kazi ambayo ishaandaliwa, mambo kama nayo.
Vitu. Yaani kuna kazi zaidi ya milioni ambazo zipo mezani kwa sasa. Kwa hiyo ni jiwe juu ya jiwe. Yaani moto juu ya moto. Kwa wategemee sekunde yoyote kuanzia sasa kupokea mawe.
Oh yeah.
Yes.
Kwa mzigo baada ya mzigo.
Bro. Utaona, utashuhudia mwenyewe.
Oh yeah.
Bro, hamna masiara brother, hapa ni kazi tu brother.
Okay.
Yeah, yes. Kwa wategemee tu kupata mziki mzuri, mziki unaoelimisha, kupata video zenye quality, Kutizama wasanii wao ambao wanajua jinsi ya kupanga sauti na kujua jinsi ya kutengeneza melody.
Sio wale wale, hapana.
Hapana brother.
Sio wale wale.
Wale wale vipi yani?
Ah, wale wale.
Wale wale aje?
Upande wa pili kule.
Wewe unataka kunichonganisha na
So kule, so kule. Wewe umefikiri wapi wewe?
Sijafikiri mimi pia.
Bana, hawa hapa ni wanangu sana, tutapiga story sana. Yeah, labda kwa upande wa KD unaweza kuwaambia nini mashabiki, lakini pia ni ushauri gani ambao unaweza ukautoa kwa Nyagoman Bebero?
Ya cha kuambia mashabiki ni kwamba wasiwe na hofu. Nafikiri wote watatu hapa washawahi kuwaona na washawahi kusikia sauti zao.
Yeah. Ni snipers.
Yeah, ndio. Huyo alikuwa kwenye timu ya Kirui G2, huyo alikuwa Tigers, washasikia kazi zao na walikuwa wanafanya vizuri. Huyu mwingine kuna kazi zake ashafanya fanya, nafikiri watu wanamjua.
Wanamuelewa.
Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi na Grand Music inayokuja, kazi zote zitakuwa poa, ziko bomba. Wakae hapa tu kutusapoti, watoe maviewers kama kawaida, kila kitu poa tu. Lakini ushauri kwa Nyago, na naweza kusema tena, yani sehemu ambayo iko watu wengi, ukiona kwamba wameanza kutoka mmoja mmoja na sababu watu wanasema ni wewe, yajiangalie kwanza.
Huh?
Kwa sababu gani niseme ajiangalie? Pale tulikuwa zaidi ya ngapi? 14. Sasa hivi nafikiri wamebaki kama ni itakuwa ni 4 ile 6, kwa sababu hao wengine wamekuja nyuma wa Star Girl. Sasa jiulize kwa nini wale watu wametoka, alafu wanasema sema sababu ni mimi. Alafu naye akija kusikia hivi kwamba KD anasema hivi, akienda kwenye interview anasema oh, wale wadogo hawajuagi wema, wanasema sema mimi ndo mbaya hivi na hivi, na wakati nawaambia ukweli hapana, sio hivyo.
Yeah.
Mimi siwezi nikasema wewe ni mbaya na wakati naona ubaya wako, na sio mimi tu, watu wengi wanaonaga hivyo. Na kuna watu kundi tu ilikuwa bado ingali inaanza, kuna watu waliwahi kutabiri kwamba ile kundi itaharibika na sababu atakuwa ni mtu fulani, na imekuja kutokea kuwa ni hivyo. Kwa nini sasa usikubali yale makosa yako? Kwa hiyo ningemwomba tu aangalie kubadilika. Si sio wanawake, mimi sio mke wake.
Oh yeah.
Hao wengine sio wake wake, Angerula sio mke wake nini, kwamba unaweza ukafanya ukanipiga leo ukanichamba leo kesho tukajenga. Hapana bwana, mimi ni mwanaume. Na ile neno niwe na maamuzi.
Lazima uwe na maamuzi.
Na so kwamba mimi siwezi nikapenda ile neno kwamba ule muendeshi bwana una muendeshi bwana una, mimi ni mwanaume bwana, nishakuwa na familia. Mtu huku naendeshana uje kuniendesha huku, hapana, hiyo haipendezi.
Jembe.
Kwa hiyo ningeomba abadilike. Maana kule kumebaki wengine. Usishangae kuona wametoka kwa sababu ya hizo tabia zake, kwa sababu watu wengi washatoka, inatakiwa abadilike.
Oh yeah.
Yeah, wakae chini washauriane, bwana, kosa langu liko wapi, ngoja nijirudie. Hapo atakuwa poa akijua makosa yake. Lakini akisema kwamba oh,
Eti naona kuna washikaji wanachomeka, nitakuja huko huko. Oh yeah.
unaona? Lakini akisema kwamba eti oh, madogo nimewafanyia hivi lakini hawajui wema, sawa, wema ulikuwa nao, kusaidiana ulikuwa unatoa kweli, siwezi nikakataa hilo, lakini kuna mengine ulikuwa unasaidia, lakini kuna mengine, hayo mengine sasa ndio amesababisha hivi. We mtu ambaye anatoa hela zake mpaka akuchoke, unajua shida ni nini? Si shida unao wewe mpaka akuchoke, mpaka amchoke, unajua shida ni nini?
Waambie mashabiki hiyo shida hiyo.
Kwa tusikae hapa tu kusema kwamba hivi na hivi na hivi na hivi. Ukiambiwa kitu kubali hicho hicho. So zaidi, yani nafikiri watu zaidi ya 4 washatoka, lakini na wakienda kwenye interview wanasema kosa hili ni ule ule mtu mmoja. Kwa nini wewe sasa ukatae? Wewe ni Mungu unajijua? Hapana, kubali mashauri ya watu. Ndio hivyo, ningeomba kwanza ni mshauri. Ushauri umekuwa mrefu, natakiwa wasikie hivyo hivyo na ageuke jamani.
Yeah.
Ndio hivyo.
Lakini pia ni wema gani ambao Nyagoman ashawahi kukutendea ambao huwezi ukausahau kabisa?
Ndugu yangu ashawahi kunitendea wema mingi.
Au hakuna wema?
Wema upo, afu tena mwingi sana.
Yeah.
Kuna kipindi niliwahi kupigwa sumu nakumbuka.
Yeah.
Ya, nilikuwa sina ule mtu wa kunichangia kidogo nikatibiwe.
Yeah.
Nyumbani walikuwa wanatoa hiyo hela, sema tu mganga wangu ambaye alikuwa anitibu alikuwa ni hivi hivi.
Yeah.
Yeye sio kwamba alitoa hela yake, lakini ile hoja yake tu, ile akili yake alipeleka kwa mabosi kwa ajili yake, wakawa wametoa hiyo vitu kwa sababu ametoa ile hoja. Nimefika nikaoa. Kuna mambo ambayo ilitokea tokeaga, yeye akawa ameingia kati akanipa plani, sema hivi sema hivi sema hivi, kitu kikawa kimetoka. Yaani kuna msaada mingi ambao alitoa, kwa hiyo siwezi nikamsemea ubaya kwa hilo.
Kwa wema ulikuwa mwingi sana.
Ni mwingi.
Ingawa baya moja linafuta wema wote.
Sio baya moja. Ndani ya wema kuna mbaya. Na baya moja haliwezi likasababisha mtu kukosana na mtu, hapana.
Mabaya yalikuwa ni mengi sana.
Mabaya ni mengi. Tulipotoka mpaka hivi imefikia KD nimekuja kutoka, jiulize kuna mabaya mangapi?
Oh yeah.
Ndio kitu cha kujiuliza, lakini sio baya la siku moja, hapana. Lakini msaada upo na nashukuru kwa msaada wake wote, na ni ndugu yangu.
Oh yeah.
Hatuwezi tukaachana kwa sababu ya muziki tu tugombane, tukikutana tukose kusemeshana bure, hapana. Ni ndugu yangu, tutakuwa kwenye matatizo, tutakuwa pamoja, kuwasiliana, kutembeleana hivyo hivyo, lakini hii ni kazi.
Yeah.
Na maisha nyumbani ya nyumbani. Kwa hiyo kinyumbani tutakuwa kinyumbani hivyo hivyo kama kaka yake mtu na mdogo wake. Lakini kikazi tuko hivi.
Oh yeah. Ebane, labda tuende kwa upande wa Rizikani kumalizia hivi. Kuna kitu ulikuwa na kazi ya kazi hapa. Sikukielewa.
Hamna zaidi sana. Mimi pia nilitaka nigusie hilo swala kwa sababu bwana si ni binadamu.
Yeah.
Kwa kama si ni binadamu, wanasemaga hamna binadamu aliyekamilika.
Yeah.
Ina maana kama hamna binadamu ambaye amekamilika, na unapokuwa unaona labda wewe ndio unaweza kuwa labda umepewa uongozi. Katika swala la kupewa uongozi ukatumia labda uongozi ule kuwakandamiza watu, aidha kuwaumiza watu, inakuwa sio poa. Kiongozi sio kwamba unapewa uongozi kwa sababu ule uongozi wako wewe sasa utumie fimbo kuwapiga wenzio. Uongozi ni kushauri, bwana, hapa kuna hivi tufanye hivi. Lakini japo kwa wewe ni kiongozi, pia wale ambao unawaongoza wana uwezo wa kukushauri pia. Unapokuwa unaenda tofauti na mawazo yao, pia wewe pia kubali kushaurika. Kama hivi hapa tulivyo, huyu hapa ni kiongozi wangu.
Yeah.
Yes, sasa kama ni kiongozi wangu mimi ni mkubwa kwake. Kwa hiyo mimi nisikubali aniongoze? Au kwa sababu yeye ni kiongozi mimi nisimshauri asinielewe? Jibu ni hamna. Kwa sababu unajikuta ujuaje, sometimes kuna mtu anakuaga na hali fulani. Kwa sababu dogo mimi namfahamu kipindi cha Chomwe Boy, kipindi cha Ale, kipindi cha Nyago Man.
Oh yeah.
Ndio alivyo. Ujuaji kutokushaurika, lakini siwezi kumuongelea mengi mabaya kwa sababu ni mwana, kesho tukashindwa kusalimia.
Mwingi. Kaja ashauriwi.
Kikubwa tu nitamwambia tu ashauri, nani akubali ushauri kwa sababu yeye ni tayari ni star, tayari ni mtu mkubwa, tayari ni mtu ambaye
Sio kushauriwa tu. Ina maana maneno hayaishi, sio kushauriwa tu.
Sio kushauriwa tu na kuishi na watu vizuri hivyo hivyo.
Yeah, ajue hayo mambo hayo.
Ningependa kukazia na hapo. Kwa sababu watu wanaweza kukimbia tu hivyo bro.
Oh yeah.
Kweli.
Ah, umeona hicho kitu baba.
yeah, kwa sababu yeye ni star na pia ana vijana wengi ambao anawainua akiwemo wasichana na wavulana. Pia wanajifunza mengi kupitia yeye.
Yeah.
Vile anavyokuwa anafanya, kuna wengi wanamkopi mle kwamba kutokana kwamba na swali kama hili hapa na tuseme kwamba kiongozi wangu mimi huwa ashauriki, mimi nashaurika vipi? Kwa hiyo bwana ajiongoze tu, ajishauri, akubali ushauri. Basi hii dunia hakuna anayejua, hakuna anayejua kesho. Hao ambao unaweza kuwa unawadharau leo, kesho wakakusaidia wakawa msaada. Ama maisha bro, dunia ni hii tunazunguka tu brother. Kwa hiyo unapokuwa wewe unajikuta mjuaji, pia kumbuka baada ya jua kuna mwezi.
Oh yeah.
Hilo tu.
Yes bane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Author. Tulipiga story na timu mpya ya Grand Music ambao kuna washikaji kibao sana. Kuna KD Mnyama, tuko na Rizkan, tuko na Ken P pamoja na Nyang D, au sio bana? Ushabadili jina?
Na kijina kizuri.
Niambie.
Naitwa mume wangu.
Oh yeah, unaitwa mume wangu na baby.
Ndio. Kila mtu.
Yeah. Bana, kuna kitu kimoja ambacho nimekikumbuka hapa. Lakini Kingo hatukumuona hapa. Kingo labda asingekuwa kwenye kikosi.
King Komani yeye ni mtu wa Tigers na Tigers haijakufa, haijaisha.
Oh yeah.
Ilivyoligana ni Grand Music, so Tigers.
Oh yeah.
Yeye yupo kule vile.
Lakini ulipendelea aje huko eh? Kama mdogo wako.
Kupendelea no bro, siwezi nikamchagulia mtu maamuzi yake alafu kesho tuonane wabaya. Ule au mimi wake na mtu au mwana wake mtu, hapana. Hiyo hapana, no, maamuzi ni ya kwake.
Maisha yanaenda namna hiyo. Oh yeah.
Lakini hatuwezi tukachukiana kwa sababu yuko kule, kwa sababu naona hapa kutakuwa kuna vita bro. Kwa sababu yuko kule ndo aje tuje tuwekeane bifu, na wakati ni watu wa sehemu moja.
Kwa ni mapambano.
Watu wa sehemu moja, mdogo wangu, ndio tuwekeane bifu kwa sababu ya tunakula sahani moja nini na nini, tukisema tuwekeane bifu tutauana pale.
Msosi baadaye. Yeah.
Bado kule kuna mjomba wangu Chopo, Mr. Chopo Ibobo, wote tunakaa nao hapa. Tukisema tufanye mambo ya hivyo tutafikia tunauana.
Oh yeah.
Kwa yani hii ni kazi, tupige tu kazi, lakini undugu maomboi tu, tusiweke fujo.
Oh yeah. Bana, sina la ziada, tuko na Pichen behind the camera. Bye bye.
Alexander TV for professional update.